Kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Asante sana. Japokuwa roho inauma, lakini nimekubali na matokeo. Finali lazima mshindi apatikane. Nashukuru sana.
Kwa kile ambacho kimetokea leo, kwa wananchi mna kipi cha kuongea kwa Yanga ya msimu huu na yale ambayo wameyafanya?
Binafsi mimi ningependa tu kuwapongeza wachezaji, uongozi wa Yanga pamoja na benchi yote ya ufundi. Sababu toka timu ilipoanza hakuna ambaye atarajia kama Yanga atafika finali mpaka kufika pale atafika pale. Nashukuru sana. Nawapongeza benchi la ufundi kwa maandalizi yote ambayo waliandaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa finali. Sina mengine zaidi ya hayo.
Leo hamjaumia?
Nimeumia lakini inabidi nikubali matokeo kwa sababu finali
Wananchi kama mna furaha hivi.
siwezi kuwa na furaha sababu finali imepoteza, nitarajia tuone na kombe ili tushangilie, lakini bahati kwa yetu kombe libaki kwa wenyewe. Tunashukuru Mungu. Nashukuru wachezaji wetu hawajaumia kwa ajili ya kuendelea mechi hizi. Tusubiri tupange msimu unaokuja. Tuongeze ina wachezaji, tuangalie tulikosaje, tukaenda kujiuliza wapi tulikosea na wapi tunaweza kupatia. Ila sisi tuende kutoa ile kombe na kuleta nchini Tanzania. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba wachezaji wasivunjike moyo, wanachama wengine, mashabiki pamoja na wapenzi wote wa Yanga. Tuipae kwenye timu yetu kuanzia mwanzo tuipanzia mpaka tulipofikia na tuendelee zaidi, maana tukaambiwa daima mbele nyuma mwiko.
Una kitu cha kuambia uongozi wa Yanga kwa Yanga hii ambayo imefikia hatua hii, lakini kuambia kitu ambacho labda wafanye kitu gani ili mradi Yanga msimu ujao ije zaidi ya hii, ama kufanyike kitu gani ndani ya Yanga?
Acha waambia uongozi waangalie aina ya wachezaji ambao watasajiliwa, sababu winga sasa hivi za Yanga hazilishi sana mipira washambuliaji. Ndio ile anakuwa anaangalia kwenda pembeni kutafuta mipira ingine kwenye boksi. Ya angalia wachezaji ambao watasajiliwa watalisha washambuliaji mipira ili baadaye tuje kuwa na timu bora zaidi na tuweze kutoa ubingwa. Ndio kwa umakini katika usajili tu ni hapo.
Kwa mchezo huu wa leo, ni mchezaji gani ambaye unahisi alikuwa nyota wa mchezo kwa upande wa Yanga?
Nilivyoangaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bila shaka namchagua kipaji Djigui Diarra sababu amesave sana mipira. Hata ukiangalia pigo la penalti si rahisi kwa kipa kupangua penalti kwa mchezo wa finali. Nimpe pongezi zake yeye pamoja na wengine washirikiana nao. Nashukuru sana.
Nadhani mnacho kitu cha kujilaumu kwenye fainali ya kwanza kwa Mkapa.
Kipo cha kujilaumu kwa sababu wachezaji walijiamini kupita kiasi, wakaamini watashinda, wakasahau kucheza mpira. Wao ya kipindi cha pili ndio wanakuja kucheza mpira, maana mchezo wa kwanza walisimama zaidi. Ndio sababisha kutokana na ile kusimama kwao na mvua ulivyonyesha ule. Aina wachezaji wakawa wanateleza. Basi wenzetu walitumia faida ile kuangalia wachezaji wa Yanga ambao walisimama zaidi kuzuba, wakiamini wako nyumbani watashinda zaidi ya kushambulia kujilinda. Ndio ilichopoteza mchezo. Kujiamini ndio kulipotezea mchezo wa kwanza. Na kama leo tunaona tumecheza kwa kujiamini, kushambulia na kulinda, tukaweza kupata ushindi. Japo bahati ya kwetu ya kuondoka na kombe. Tuwapongeze tu wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wote tu pamoja.
Nadhani mtakuwa nao wachezaji ambao msimu huu wamewafikisha hapa msimu ujao.
Hiyo inatokana mipango ya uongozi, kama mchezaji atasalia kuongezewa mkataba sawa, kama mchezaji mwingine atachukuliwa na timu nyingine, sababu mpira mchezaji anaweza kucheza sehemu moja mpaka anazeeka. Kwa sasa hivi mpira umebadilika sana, mchezaji ni mfanyakazi, ikitokea sehemu pengine ikapata ajira ipo juu zaidi, basi wamruhusu aende atafute mchezaji mwingine ambaye atakuja pale ataitumikia Yanga ili tuende kufanya vizuri. Sababu mpira fursa zake, mtu anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa anapoondoka huu rafiki mwingine uzibe pale, ila wange mchezaji ambao unamsajili atakuwa na kiwango kama kile cha yule ambaye ameondoka kuweza kuisaidia timu zaidi. Nashukuru sana.
Napitia kwenye comment za mashabiki wanakuambia kwamba fainali ya leo ilikuwa inamhitaji zaidi mtu kama Feisal Salum Feitoto, ilikuwa inamhitaji kweli kweli.
Sawa ya kimpira hawezi sisi kama sisi timu tukasema tulikuwa tunamhitaji mchezaji fulani zaidi yeye. Ndio maana timu ikasajili wachezaji wengi, ina maana atapokosekana mmoja atapangwa mwingine naye ashikie timu ili timu ifanye vizuri zaidi. Sasa unamhitaji Feisal zaidi, utajiuliza wale wengine waliwasajili kwa sababu ya nini? Kwa sisi tunachoangalia ni wachezaji ambao tumewasajili. Kila mchezaji aingie uwanjani acheze kuitumikia timu kutokana na yeye alisajiliwa na analipwa mshahara. Aidha mchezaji akasajiliwa akaja pale akalipwa mshahara afu akakaa nje.
Bwana mwananchi, shukrani.
Kwa hiyo mimi ningewaambia wananchi, wakati mwingine wasizidishe sana furaha, wakati mwingine kilio pia kinawasogelea. Unaona, sisi tupo na sisi wana Simba tupo, unaona. Na pia vile vile upande mwingine naweza nikasema kwamba hawa ndugu zetu wananchi, unaona, wana makelele sana, wana fujo sana. Hebu angalia mji jinsi ulivyotulia sasa hivi, eh?
Umetulia, unaona, lakini sisi hakukuwa na roho mbaya, tulikaa kuangalia jinsi gani wanavyofanya, na pia tulikuwa tunaombea washinde, unaona, maana akishinda wao na sisi tunafurahi, unaona, wana Simba.
Hebu tumuulize kidogo, eti mlikuwa mnaongea sana sana kama anavyosema?
Sababu ukiangalia jinsi ya timu
Au mnasemaje jamani?
Wanakwambia mlikuwa mnatamba sana wananchi.
Wanatamba sana.
Kutamba ni hali ya kawaida, sababu ukiangalia timu zote za Tanzania zilizoshiriki katika mashindano ya kimataifa, ni nani ambaye amefikia mpaka hatua ambayo tumefikia sisi hapa? Lazima tutambe, sababu mpaka kufika fainali sio masiara. Kuanzia chini toka hatua ya kwanza mpaka kufika makundi, uongoze kundi, alafu kwenye kundi ambalo uongozo kwa na timu kubwa zaidi mpaka unafika fainali, lazima tutambe. So upande wa pili roho ziliwauma zaidi baada ya sisi kuingia fainali. Kwa sisi kama sisi tunaenda kukua timu yetu ina uwezo zaidi ya wao. Kama wengine nao msimu ujao watafika fainali ili watutambie.
Unasikia anachokwambia?
Mimi nimesikia, lakini
Mliumia kweli walipofika hapo.
kuumia sio kama tuliumia, kuumia hatujaumia, ila hizo ni propaganda tu, hizo ni propaganda tu ambazo zipo katika mambo ya mpira, mambo ya mchezo. Mchezo ni kuzidiana, mchezo ni kuzidi. Pia wakati mwingine ukifanya vizuri unastahili pongezi, sio kama mimi labda nawakandamiza, isipokuwa pia nawapongeza.
Leo kwanza kwenye fainali ya leo, mwana Simba, ulikuwa mzalendo au ulikuwa Mwarabu?
Yaani mimi ni kwa mzalendo.
Kwa hiyo unaiombea Yanga leo.
Mimi nilikuwa naiombea Yanga ishinde. Nilikuwa naiombea Yanga ishinde.
Baada ya kushindwa vipi?
Kushindwa? Tumekubali kwamba matokeo kwamba wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo mimi naona tuko pamoja nao.
Kuna neno gani la kuambia wananchi?
Mimi tunataka kuambia tu wananchi wapunguze mbwembwe. Mbwembwe zikizidi sana wakati mwingine wanapotea. Mbwembwe zikizidi wanapotea. Kwa hiyo walijiamini kupitia kiasi. Au sio jamani? Walijiamini kupitia kiasi. Kwa hiyo hiyo walipoteza hadi mbinu za mpira za kucheza.
Malizia kule.
Ndio. Ndio mwananchi, unasikia?
Tumesikia sasa tujiamini kupita kiasi. Siku zote mpira ni vita. Uongozi ukachukua jeshi lako ukalipeleka vitani bila kujiamini.
Nimeikata ile ya kwanza.
Lazima uamini jeshi lako.
Ilikuwa imeshatokea nane.
Ile ya kwanza.
Kupigwa ni bahati mbaya. Kwa sisi kama sisi Yanga tunaenda kujiamini na tunaenda kutamba zaidi, sababu kama sasa hivi hakuna ambaye amebeba bendera ya taifa kuipeleka mpaka fainali mpaka irudisha hapa.
Ukipata unaichanganya kwenye kuedit, unajua sauti tunavyoichukua chukua. Usikate.
Hata rais mwenyewe anatambua kuwa ni Yanga pekee ndio ambaye imechukua bendera ya taifa na ukipeleka juu zaidi. Sasa kama abisha waangalie rais au viongozi wa nchi watatoka hapa na kwenda kuipokea timu uwanja ndege.
Jamaa atakaongea.
Shukrani. Wananchi, mmepoteza mchezo wa fainali. Mna kitu gani cha kuongea fainali ya leo ambayo mmepoteza? Kwanza pole sana.
Ukiangalia mimi nipongeze kikosi cha timu yangu sababu kushinda ugenini sio vibaya sana. Watu waanzie mpaka uongozi wa baadhi ya wachezaji kwa msimu ujao zaidi, wachezaji wakishakaa kuzoeana, naamini tutachukua sisi kombe msimu.
Unadhani kitu gani ambacho kimeifarisha Yanga kwenye mchezo wa leo na kusababisha wasiweze kuondoka na kombe hili, ikiwa mashabiki wengi sana Afrika walikuwa wana imani kubwa na Yanga kuweza kuandika historia?
Ya kutokana na mbinu za mchezo ambazo kocha alitumia na mpinzani wake naye akatumia. Bora mbinu za ufanyaji, kuishambulia na kupata goli la mapema.